Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, bado tunaendelea na Mlimani leo asubuhi, na awali ulipita katika kurasa za magazeti yaliyokuwa yametufikia studio siku ya leo, ambapo ulikuwa naye Levi Maira, na sasa uko na mimi Victor Ford Mwakabungu, ambapo tuko katika wasaa mahususi kabisa wa Jahara. Siku ya leo mada yetu ni vijana na fursa. Mgeni wetu anaitwa Emmanuel Castory, yeye ni mshindi wa Sonitsocialawards kutoka chuo cha usafirishaji nchini NIT. Historia ya chuo cha NIT kimeanza rasmi mwaka 1982, lakini baada ya mwaka kikaanza kupokea wanafunzi. Leo hii tuko na mshindi wa tuzo ya Sonitsocialawards anaitwa Emmanuel Castory. Nitamwacha ajitambulishe yeye anaitwa nani kwa marefu zaidi na anasomea nini pale NIT. Karibu sana Emmanuel Castory.
Asante sana.
Ndiyo, mtazamaji anatamani kufahamu unasomea nini pale NIT.
Naam. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Emmanuel kama ulivyotangulia kusema. Emmanuel Castory Kulwa. Yani Msukuma kutoka Shinyanga.
Ndio.
Ya pale National Institute of Transport nasoma Logistic. Logistic and Transport Management.
Logistics and Transport Management.
Yeah, bachelor degree. Yeah, kwa sasa niko mwaka wa pili. Yeah, kwa sina kipindi kirefu sana tangia nianze chuo, ni mwaka juzi tu nimeanza. Kwa sasa niko mwaka wa pili.
Na Logistic and Transport Management ni mnajihusisha na masuala gani hasa kwenye hiyo shahada unayosoma?
Kwanza kabisa tunajihusisha na mambo ya usafirishaji. Yaani vitu vyote vinavyohusiana na usafirishaji, maanake usafirishaji wa abiria, usafirishaji wa mizigo, utunzaji wa mizigo. Yeah. Kwa hiyo mtu anayesoma logistic ni mtu ambaye akimaliza anaweza akafanya kazi airport, kwa sababu ni sehemu ambayo wanasafirisha abiria, wanasafirisha mizigo. Anaweza akafanya kazi kwenye kampuni za magari au kampuni za usafirishaji. Yeah.
Sawa. Wewe ni mshindi wa Sonitsocialawards katika kategori ya Best Cameraman.
Yeah, as photographer.
Best Photographer.
Yeah.
Kumradhi, ni Best Photographer. Sasa mtazamaji pengine atajiuliza, wewe ni mwanafunzi ambaye unachukua shahada ya Logistic and Transport Management. Imekuwaje hasa ukaingia katika masuala ya kamera? Historia yako kwenye masuala ya kamera ipoje hasa?
Kwanza kabisa historia yangu ni masuala ya kamera. Kamera ni kitu ambacho nakipenda. Nitatokea moyoni, tokea niko mdogo, nilikuwa napenda sana kamera. Na mpaka nimeenda shuleni, O level, advance, nilikuwa bado napenda kamera. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikijua kwamba hiki ni kitu ambacho nakipenda. Yaani kama vile kitu ambacho Mungu amenijalia sana. Yeah, kwa hiyo tofauti na kusoma huku, lakini kitu ambacho nimekuwa nikikipenda zaidi ni kamera. Kwa hiyo nimeona kwamba sio kitu ambacho sasa natakiwa niachane nacho. Kama napenda kamera, kumbe I can be a photographer. Yeah, and I can make money. Yeah, so like that.
Anakuambia I can be photographer and I can make money. Anaweza kuwa mpiga picha na akatengeneza pesa. Bila shaka ni mara ya kwanza. Okay, turudi huku tena kwenye hizi tuzo. Ulishiriki vipi katika tuzo za Sonic Social Awards? Ushiriki wako ulikuwaje?
Kwanza kabisa ilitangazwa kwamba yeyote ambaye anapenda kushiriki anaweza akachukua fomu. Fomu ambazo zilikuwa zinapatikana pale pale chuoni kwenye ofisi za serikali ya wanafunzi. Na zilikuwa zinapatikana free of charge. Mwanafunzi hakutakiwa kutoa hela yoyote. Ya kwa ndo hivyo mimi nilichukua, lakini pia kuna rafiki zangu ambao, kwa sababu mimi ni mjasiriamali, marafiki zangu wengi pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo wengi pia niliwashauri, oh, tuchukue tuzo, tuchukue tuzo. Yeah, japo wenyewe nikaona kama vile wana delay hivi, lakini mimi nikasema mimi sinataka kuchukua tuzo, mimi nikaenda mwenyewe. Then at the end of the day nikaendelea kuwashawishi wenyewe pia wakachukua. Kwa hiyo issue ilianza kwenye uchukuaji wa tuzo, uchukuaji wa form, then baada ya kuchukua form ndo ikafuata interview. Interview ya wale wote ambao walichukua form. Yeah, then baada ya interview ndo yakapitishwa majina ya watu ambao wanastahili sasa. Then alipopitishwa ikafuata zoezi la kupiga kura. Maanake kura ilikuwa inahusisha,
Kwa mwanzo mlianza kuchujwa.
yeah, mwanzo tulianza kuchujwa na serikali ya wanafunzi, then ikafuata kupigiwa kura na wanafunzi wenyewe wenzetu ambao tunasoma nao.
Ulijisikiaje pale jina lako ikawa ni moja kati ya majina ambayo yamepitishwa kule sasa kuingizwa kwenye kupigiwa kura?
For sure nilijisikia vizuri sana, nilijisikia vizuri. Yeah, kwa sababu kama kitu ninachokipenda then nikiona watu wengine pia wananikubali, yeah, napata moyo wa kuendelea kukifanya kwa bidii. Yeah.
Na mchakato mzima wa kura ulisimamiwa na hii hawa watu wa Sonit wenyewe.
Yeah. Kuna cabinet ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kusimamia. Yeah.
Tuzungumze sasa pale kwenye kupiga kura.
Kwenye kupiga kura pale, utaratibu kwanza ulikuwa ni kupigia kura mtandaoni, yani kwenye Instagram account ya inaitwa NIT Updates. Yeah, so picha zetu sisi wahusika zilipostiwa, then wanafunzi wenzetu ndio walikuwa wanaweza sasa kutupigia kura. Hata ambaye sio mwanafunzi pia, hata mtu wa mtaani huko ukimuomba kura, nipigie kura, unamtumia link. Link inampeleka Instagram, then ana like. Maana kitendo cha kulike tu ile picha anakuwa tayari ashapiga kura.
Kwenye hiyo kategori ya mpiga picha bora mlikuwa wangapi?
Hapo tulikuwa wanne, tulikuwa wanne.
Mlikuwa wanne.
Yeah.
Twende mpaka pale anatangazwa huyu ndo mpiga picha bora Emmanuel Castory.
For sure nilijisikia vizuri sana. Nilijisikia vizuri. Lakini hata kabla ya kutangazwa, rafiki zangu wengi yani wakasema, "Wewe ndio mshindi wewe." Yani kwa sababu watu wengi walikuwa wananikubali, watu wengi walikuwa wananikubali sana. Kwa sababu wengi historia yangu ya kupiga picha walikuwa wakifahamu kwa miaka mingi iliyopita. Miaka mitatu, watu ambao niko nao level, niko nao advance. Kwa hiyo wamekuwa wakinifahamu, kwa mpaka kufikia mashindano haya hapa wanasema, "Yeah, you deserve, you deserve, yeah."
Hongera sana.
Asante sana.
Bila shaka wewe ni mara yako ya kwanza hii umeshiriki katika mashindano ya Sonit Social Awards kama mpiga picha bora, na tuna furaha na pia tunakupongeza.
Yeah. Naam.
Watanzania wanaokutazama sasa hivi wanakupongeza kwa kuchangamkia fursa hiyo na kuwa mpiga picha bora pale Sonit na kujichukulia kikombe chako cha ushindi.
Naam.
Kuna vitu gani ambavyo umejifunza ambavyo umepanga sasa kuvitumia siku za usoni? Kwa sababu wote wengi wanajua ushindano, katika kushindana pale kuna vitu vingine utajifunza kutoka kwa yule ambaye unashindana naye kwamba kumbe kuna kitu fulani nikiongeza kitaongeza ubora wa kazi zangu. Sasa turudi kwako, ni kwa vipi sasa haya mashindano yamekuwa fursa kwako kujifunza vitu vipi ambavyo utavitumia siku za usoni, pengine kwenye mashindano mengine makubwa zaidi ya Sonit Social Awards?
Kwenye mashindano haya nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kabisa mimi kama photographer, kuna criteria mbalimbali ambazo photographer kama photographer anatakiwa abase nazo zaidi. Kwa mfano kwenye issue za ubunifu, creativity. Yeah. Kwa mimi kama photographer kupitia haya mashindano nimejifunza pia kuwa mbunifu zaidi, kwa sababu majina yetu yalivyopitishwa nilikuwa natamani pia kujua kazi wengine wanafanyaje. Yeah, nilikuwa napitia kwenye Instagram account zao naangalia kivipi na wenyewe wanafanya kazi. Yeah, kwa nimejifunza baadhi ya ideas za kufanya kazi. Lakini pia nimejifunza kwamba kuna umuhimu wa kujuana na watu. Yeah, kwa sababu kwenye issue ya kuomba kura, sometimes kuna mtu ambaye hakufahamu. Yeah, mtu hakufahamu. Mtu unapomuomba kura then hakufahamu, inakuwa ni ngumu yeye kukuconsider sana. Lakini kama tayari unajuana na watu wengi, inakuwa rahisi wewe. Sababu tayari watu wengi wanakuwa wanakufahamu, wanajua kazi zako. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia hata watu wengi kukupigia kura. Yeah. Lakini pia nimejifunza kuwa na bidii katika kazi. Yeah. Kwa sababu wengi ambao tumegombea hapa hivi, for sure tuna bidii, tuna bidii sana. Kila mtu ambaye nilikuwa napita kwenye Instagram account yake anafanya kazi nzuri. Sasa nilikuwa najiuliza why me? Nikagundua kumbe yani ni ile juhudi ambayo unaiweka katika kufanya kazi. Yani ni ule upekee wako katika kazi. Yeah, ni vitu vya muhimu nilivyojifunza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Jahara sehemu ya kwanza. Ni Mlimani Leo Asubuhi. Pia mada yetu ni vijana na fursa, na leo tuna mgeni anatoka chuo cha usafirishaji nchini, hii ni NIT. Jina lake anaitwa Emmanuel Castory, ni mshindi wa mashindano ya Sonit Social Awards katika kategori ya Best Photographer. Kwa Kiswahili kibantu zaidi ni mpiga picha bora. Pengine mtazamaji anatamani afahamu wakati tunafika tamati, ajifunze zaidi kutoka kwako. Ni vitu gani hasa ulivizingatia ulivyokuwa unaingia kwenye yale mashindano labda?
Vitu nilivyozingatia zaidi kwanza ni kuwa mkweli katika zoezi la upigaji kura. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanawania nafasi wengine ambao hawakutumia njia zilizokuwa zinatakiwa. Kwa mfano unakuta mtu ana boost likes. Ya kuna application ambazo zipo ambazo mtu anaweza aka boost like ya post fulani. Kwa unakuta baadhi ya watu walikuwa wanafanya vile, then mwisho wa siku anajua kwamba mimi ndo mshindi, mimi ndo mshindi. Hapo mwisho wa siku kumbe, kwa sababu Sonit pia ilikuwa imejipanga kuhakikisha kwamba zoezi linaenda kiuhalisia, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna issue kama hii inaweza ikatokea, issue kama hii inaweza ikatokea. Kwa hiyo pia iliandaa mikakati ambayo inaweza ikaizuia vitu kama hivi hapo. Ya, kwa hiyo ukweli pia umechangia katika Katika ushindi wangu. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa kumalizia, Watanzania wanaokutazama, vijana kama wewe ambao pengine wanasoma masomo mbalimbali, sawa, lakini wana vipaji vyao ambavyo wamezaliwa navyo. Kama wewe unasoma Logistics and Transport Management, lakini bado unajihusisha na masuala ya kamera. Na juzi hapa umepata tuzo. Sasa kuna Watanzania wengine ambao wanakutazama wana vipaji na nini, lakini kuchukua fursa kwao bado inakuwa changamoto. Kuingia katika vipaji vyao bado inakuwa changamoto. Wewe binafsi ni jambo gani ambalo unatamani kuwashauri vijana hao wanaokutazama sasa hivi ndani ya Mlimani TV?
Napenda niwashauri vijana wenzangu kwamba maisha sio simple kama wanavyofikiria. Maisha yanahitaji mtu kupambana. Maisha yanahitaji ukitumie vizuri kile kitu ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu ili uweze kufanikisha ndoto zako. Unakuta mtu kwa mfano labda anasomea daktari, lakini yeye mwenyewe ana kipaji labda cha kuimba, au labda ana kipaji labda cha kupiga picha kama mimi. Kwa unakuta tu mtu anasema, ah bwana, mimi dokta anaimbaje? Ya, kumbe ni kitu ambacho unaweza ukasomea, lakini pia issue nyingine pia unaweza ukafanya na ikakutoa tu vizuri. Yeah. Kwa mfano unakuta labda mtu ni dokta alafu labda ana kipaji labda cha utangazaji, tena anaona ah bwana, haya mambo ya kina Millard Ayo, mambo ya kina fulani. Yeah, kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wameshafanikiwa na unakuta labda mtu huyu hapa mbona ni msomi sana afu kwenye haya mambo alijiingizaje? Mfano mtu kama Mwana FA ni mwanamuziki lakini pia ni msomi mkubwa.
Ndiyo.
Mtu kama Jux, mtu kama Dr. Malo ni mtangazaji lakini pia ni dokta. Ya, kwa hiyo vijana, kama umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kipaji fulani, unatakiwa ukitumie ipasavyo. Yeah. Kwa sababu at the end of the day we all have to win and achieve our goals. Kwa hiyo we have to hustle with what we have. Yeah.
Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV. Hapo tunafika tamati mwa Jahara siku ya leo, ambayo mada ilikuwa ni vijana na fursa. Nikukumbushe tu kama umepitwa na matangazo haya tangia tunavyoanza awali, unaweza ukatufuatilia katika kurasa zote za kijamii ikiwemo YouTube na Instagram account yetu, andika Mlimani Official, utatupata mubashara kabisa. Nilikuwa na mgeni anaitwa Emmanuel Castory. Nikukumbushe tu tumejadili mambo mbalimbali ikiwemo suala la vijana kuingia katika fursa, vile vile changamoto mbalimbali ambazo vijana wanaweza kukutana nazo kama wasipochangamkia fursa hizo. Tumeondoka hapa na neno kwetu sisi wote vijana kwamba tuchangamkie hizi fursa, tufanye vile vipaji vyetu. Emmanuel ametupitisha katika mifano ya watu mashuhuri ambao wamefanikiwa nje na elimu. Amemzungumzia msanii maarufu wa mziki wa kizazi kipya, huyu ni Jux, pamoja na mbunge huyu mheshimiwa mbunge Mwana FA ambaye ni licha ya kuwa msomi lakini bado wameingia kwenye kipaji na ndivyo vinavyowaingizia kipato kwa hivi sasa. Asante sana. Wakati tunakaribia kumalizia, pia Emmanuel ana kitu hapa anataka kumwambia mtazamaji. Karibu Emmanuel.
Labda ningependa kuongezea utambulisho wangu.
Karibu.
Kwa sababu nilitoa utambulisho mfupi tu, sikuelezea vitu vingi vinavyonihusu. Mimi tofauti na kuwa photographer, lakini pia ni CEO wa brand inaitwa Usisahau Kutabasamu. Ya, ni brand ambayo inajihusisha na production ya nguo, matisheti, cap pamoja na pullovers na t-shirt long sleeve na short sleeve. Ya, kwa hiyo Usisahau Kutabasamu ni brand ya nguo ambayo pia na logo zake nyingine tofauti na Usisahau Kutabasamu. Ya, kwa hiyo.
Shukran sana. Mtazamaji, tumekupa mdokezo. Siku nyingine tutamkaribisha tena Emmanuel tujadiliane naye kiundani zaidi kuhusiana na hiyo. Usisahau kutabasamu. Langu jina ni Victor Ford Mwakabungu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mlimani TV, elimu kwanza.